Msichana wa umri wa miaka 10 katika kaunti ya Baringo, mtazamaji, ni kwamba amefariki kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kubakwa na mtu anayedaiwa kuwa ni jamaa yake. Licha ya kuwa tendo hilo liligunduliwa takriban miezi 3 iliyopita wakati madaktari walipovumbua kuwa Chebet aliharibiwa viungo vya ndani. Mshukiwa bado hajapatikana, yuko huru maana alitoroka. Ruth Sarmwei ana maelezo zaidi.
Familia ya Chebet, siyo jina lake, ilihuzunika kupokea habari za kifo cha mwana wao. Chebet alikuwa anaishi na mjomba wake baada ya kupoteza wazazi wake. Hapo ndipo alitendewa kitendo hicho cha kinyama mara tatu katika miezi ya Aprili na Mei mwaka huu.
Michelle was a child who had been extensively defiled by somebody so well known to her, who is the husband to her aunt. It is so sad to lose such an innocent child through the heinous act of somebody who is a relative to her, somebody of about more than 50 years.
Kabla ya kisa hicho kujulikana, Chebet alitoroka nyumbani na kukosa kuelekea shuleni na kusababisha walimu wake kumtafuta. Baada ya kupatikana, Chebet alieleza jinsi mjomba wake alimtishia maisha iwapo angeripoti tukio hilo. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Baringo kufanyiwa uchunguzi na kupewa matibabu.
So the examination confirmed what the child had said. There was tenderness or pain in the thighs. The genitalia from the examination, it looked normal, but upon further examination, the hymen was missing, and other details like the cervical os was open to show that that means that it was apparently like for an adult who's been sexually active.
Licha ya kuwa alipata usaidizi wa daktari wakati huo, majeraha aliyopata yalisababisha shida zaidi. Familia inashikilia ndiyo yaliyosababisha kifo chake.
From the hospital is that our organs, our lower organs, because the girl had been defiled for 3 years by the perpetrator, so our lower organs, the stomach, all of our lower organs were extensively damaged. And it's only the heart and the intestines which were fine. But the
Familia sasa inaomba serikali kumtafuta mshukiwa aliyetambuliwa kama Haron Cherono aliyepotea kufuatia tukio hilo na kuhakikisha kuwa haki imetendeka.
Let the long arm of the government to take its own course, and also the perpetrator actually to be brought into light.
Kuna hofu kuwa huenda Chebet alianza kutendewa kitendo hicho akiwa na umri wa miaka 7. Ruth Sarmwei, NTV.